Design kama kumelipuka beef jipya kabisa baina ya KHALIGRAPH JONES pamoja na watangazaji wa Kiss 100. Hapa namzungumzia Kwambox pamoja na mshikaji ambaye anajulikana kama Chito. Sasa unaambia kwamba mapema leo katika kipindi chao ambacho kinajulikana kama Kiss in the Morning, Kwambox pamoja na Chito inasemekana maana wao ndio walikuwa wanasema kwamba KHALIGRAPH JONES alisusia interview na kituo cha BBC One Extra. Sijui unaendelea fresh, yani DJ Edu alikuwa anamhitaji Khaligraph kwa ajili ya interview lakini haikuwezekana. Apparently ikasemekana kwamba Khaligraph alikuwa yuko busy. Sasa kilicholeta hii beef sasa hivi ni kwamba Kwambox pamoja na Chito walikuwa wanajaribu kudiscuss issue nzima na kusema kwamba inakuwaje OG anashindwa kufanya interview na BBC One Extra na mbona anakuwa na protocols nyingi sana mpaka kwenda kumfikia Chito. Kama alikuwa anajaribu kumtetea fulani hivi akisema kabisa kwamba OG ni mtu ambaye huwezi kumfikia tu kiwepesi, lazima kuna watu ambao lazima wapitie. Lakini Kwambox akawa mwepesi kusema kwamba OG hana team, ana watu wawili tu. Sasa akisema kwamba watu ambao wamemsurround, haiwezekani watu wawili wakando wamekusurround. Sijui unaelewa vizuri. Baada ya issue nzima kuzungumziwa, mambo kama yamekuwa ni mengi sana, na hii issue nzima ikamfikia OG KHALIGRAPH JONES. Sasa kupitia Instagram ya Kiss 100 Kenya walikuwa wameandika caption ambayo ilisomeka kama hivi: as a fan I'm disappointed. KHALIGRAPH JONES turned down an interview by BBC One Extra, alafu akaweka hashtag Chito and Kwambox. Lakini sasa Khaligraph akaja kwenye comment section pale chini na kusemaje, manze mko na ujinga sana nyinyi wote na kupost nonsense, why are you guys posting lies? Lakini Khaligraph hakuishia hapa, akaja pia na kuwatag hawa washikaji wawili Chito pamoja na Kwambox na kuambia stay hating, sharing false information for clicks, you have to apologize for these lies you are sharing on Kiss 100. You never talked about my London show, lakini uongo ndo mnajua kuambia watu, mmenibo kabisa, wacha nirudi Kenya, we deal with this nonsense, you have to respect the OG. Lakini pia akawa ameshare Insta story ya kwake na kuandika kwamba apologize kindly for misleading the fans with false information, you can't play with my brand like that, na kutag Kiss 100 Kwambox pamoja na Chito. Sasa Khaligraph anajipanga kuja upya ili mradi kuja ku set the record straight na kudeal na haya mambo. Sasa haijaeleweka kama atakuja kuyaendesha kisheria ama itakuwaje, lakini hii ni sauti ya Kwambox wakati alikuwepo anazungumza na mashabiki zake live on air kuhusiana na kilichokuwepo kinafanyika baina yake KHALIGRAPH JONES na kituo cha BBC One Extra.
Imagine, I don't think it's Khali.
The OG.
Mimi, I don't think it's Khali, imagine.
Gia.
You see, Khali has a, I mean, the OG is the OG. You don't get to the OG just like that.
Yeah.
So you have to get through his people first. He talks to the people, then the people tell the OG what the OG has to do. And then the OG is like, I got to do this. I'm going. I'm good, fam. I got to do it.
Bruh, tunaongea juu ya BBC One Extra.
Hey, but sasa tunaongea kuhusu
Tunaongea juu ya the UK. Tunaongea juu ya pali Burna Boy ana burn.
sasa shida ni hiyo timu yake hapo mbele.
Ana dominate.
Si shida si Khali. Kwanza, let me enter with that kahat.
Umesema Khali team haiko kali.
Khali, ai, Khali hana shida. Shida ni watu wane wako surrounding Khali.
Wanamsurround hao.
Hao ndio wenye wako na shida.
Ni watu wawili. Kwani watu wawili wanawezaje msurround? Unajua venye Khali ni mbigi.
Kwa box. We, Kwambox is supposed to exaggerate it. Ni watu kafu.
Maoni yako ni gani? Drop kwenye comment section, twende sawa. Wananiita the 5 star presenter.